إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. عباد الله، إن الله جل وعلا قد جعل هذه الدنيا مزرعة للآخرة لنتسابق ونسارع إلى فعل الخيرات والطاعات حتى يكون الحصاد خيرا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ndugu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika na yusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, kwa mnasaba wa kalenda ya Kiislamu, mbele yetu kuna masiku matukufu yanakuja, masiku ambayo ni khairu ayami dunya, afdalu ayami dunya, yameitwa kuwa ni masiku bora, masiku yaliyokuwa matukufu kuliko masiku yote ya dunia. Na hii ndiyo itakuwa unwani ya hutuba yetu ya leo, khairu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia dunia hii mazra'atun lil akhirah, ni shamba ambalo mwanadamu mwenye kujitambua analima na anaiandaa akhira yake katika shamba hili la dunia. Lengo na madhumuni ili mavuno yawe ni kheri pale atakapokutana na Mola wake katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, hakuna kitakachomfaa mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayesalimika ni yule atakayekwenda kwa Allah jalla wa ala ana moyo uliosalimika, salimun minashirk, qalbun salimun min kaba'iri dhunub, qalbun salimun min almaasi wadhunub. Anakwenda kwa Allah na moyo uliosalimika, umesalimika na ushirikina, umesalimika na madhambi makubwa, umesalimika na unafiki, umesalimika na maasiya. Huyo ndiye atakayekuwa na salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah jalla wa ala Ametuwekea dunia hii ikiwa ni shamba. Kwa hiyo akhira, matokeo mazuri yanayopatikana akhira yanaandaliwa hapa hapa duniani. Ndugu zangu katika iman, wahakadha kana al-anbiya alayhim as-salatu wassalam kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah tabaraka wa taala anaeleza utaratibu huu wa kushindana katika mambo ya kheri, wa kuwekeza katika shamba hili la dunia ili malipo siku ya kiyama iwe ni kheri. Kadhalika ulikuwa ndio mwenendo wa manabii na mitume na waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Qur'ani Allah anatueleza innahum kanu yusari'una fil khairat. Aya hii wametajwa mitume wa Allah, wametajwa manabii na juhudi zao katika kuiandaa akhira yao. Allah akatuambia innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wanashindana, wanakwenda mbio, wanaharakia khairat, khairi mbalimbali. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na maombi yao wanaelekeza kwa Allah katika hali mbili, arraghbatu warahba. Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala raghaban, kwa kuyataraji mazuri aliyoyaahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale watakaofanya vizuri, warahaban, na kwa kuogopa yale matokeo mabaya aliyoandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao watafanya mambo yaliyokuwa sio mazuri. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyofahamu, ma taraka khairan illa wahathana ilayhi, hakuna khairi yoyote ambayo alifahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa alituhimiza, aliuhamasisha umma wake katika khairi hiyo, kama ambavyo hakuna shari alijua Mtume isipokuwa aliutahadharisha umma kutokana na shari hiyo. Katika jumla ya mambo aliyotuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale ya khairi ni hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, wal hadithu inda Tirmidhi wa hasanahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno haya ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuhimiza kuzitumia fursa katika kutenda matendo mema na kutokupoteza fursa ya kheri yoyote, kwa sababu mbele yake kuna vikwazo vinakuja, vikwazo vinavyoweza kukuzuia usiweze kufanya tena, hali ya kuwa unatamani kufanya lakini huwezi kwa sababu umekutwa na vikwazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia badiru bil a'mali sab'a. Badiru ay sari'u, fanyeni haraka kuyaendea a'mal, matendo mema. Kila unapopata fursa ya kufanya mema fanya kwa wingi, kwa sababu mbele yako kuna vikwazo vinakuja. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii ametaja mambo saba yanayoweza kuwa ni vikwazo kwa mwanadamu, tahulu dunahu wa duna wa bainahu wa baina al-a'mali salihah, vikwazo vinavyoweza kuwa ni kizuizi baina ya huyu mwanadamu na kufanya matendo mema. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal tantadhiruna illa faqran munsiya, kwani nyinyi kama hamkuitumia fursa vizuri na neema anazokupeni Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwekeza na kutengeneza akhira yenu, hal tantadhiruna illa faqran munsiya, hakuna mnachokisubiri mbele yenu ila ni ufakiri, ufakiri ambao tunsika anil ibada, tunsika taa wa tubiduka anillahi jalla wa ala. Allah anapokupa fursa ya mali akakupa nafasi, itumie kutengeneza akhira yako, kwa sababu mbele yako kuna ufakiri unaweza ukatokea na ukawa ni ufakiri ambao tunsika, unakusahaulisha kabisa hata ibada. Ukilala ukiamka wewe unawaza kutafuta pesa, ukilala ukiamka unawaza lukmatul aish. Kwa hiyo wewe ukajikuta umekuwa ni mtumwa wa tumbo. Kila ukilala ukiamka unahangaikia tumbo, kwa hiyo ukajikuta umesahau. Mtume amesema faqran munsia, ni ufakiri unaomsahaulisha mtu, ukamsahaulisha hata ibada. Na wallahi ndugu zangu katika imani, Tujipime katika maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni mara ngapi wewe umepitwa na ibada kwa sababu pengine una dili lako fulani unalifuatilia kwamba mpaka ufanikishe ndio ukaswali? Itaadhiniwa, itakimiwa, watu wataswali mpaka watamaliza, wewe bado unabanana na hilo dili lako mpaka ufanikishe, alafu swala utaswali baadaye. Huu ni mfano mmoja, yapimie mengine mengi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, au ghinan mutghia, kama itakuwa sio ufakiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuwekea kikwazo cha nafasi na utajiri. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa utajiri, lakini ukawa ni utajiri mutghi unaokufanya ukapetuka mipaka. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, ukaona unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo hii nafasi uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ikawa wewe imekufanya uone hata ibada haina maana. Jambo lingine akalitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, au maradhan mufsida, au kasibiwa na maradhi yakaweza kuharibu viungo vyako. Ulikuwa kamil katika viungo vyako, una uwezo wa kufanya ibada kwa ufanisi, kwa ukamilifu, lakini hukufanya mpaka inakufika hali umedhoofu sasa, hata kurukuu huwezi, hata kusujudu huwezi, ukawa sasa unatamani laiti ningelitumia siha yangu nikamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kuitumia fursa vizuri, fursa ya mali, fursa ya muda, fursa ya afya, itumie vizuri kwa kufanya iliyokuwa ya kheri, ili mavuno yakawe ni mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa ya kheri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, au maradhan mufsida, au anaweza mtu kusibiwa na maradhi yakaharibu afya yake ikawa hawezi tena kutekeleza ibada. Au mautan mujhiza, au akasibiwa mtu na mauti ya ghafla. Naam, mautul ghafla leo ni jambo kulielezea halihitaji maneno mengi. Anaondoka mtu ni mzima nyumbani kwake, tunapata taarifa fulani amekufa, na kwa kawaida tuna utaratibu wa kuuliza aliumwa, kwani alikuwa anaumwa? La, wakati umefika. Lakini wakati umefika, umejiandaa vipi? Badiru bil a'mal, fanyeni haraka, kimbilieni kuzitumia fursa alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, bil a'mal ay as-salihat, kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au ad-dajjal fasharrun ghaibun yuntadhar, au ikafika wakati mtu hayakumkuta yoyote lolote katika haya, lakini kuna shari inayokuja mbele, kuna masiku yanakuja mbele ni magumu. Tunamuomba Allah asitujalie kuyadiriki masiku hayo, masiku ambayo ya Masihi Dajjal. Akasema Mtume, sharrun ghaibun yuntadhar, ni shari imefichikana lakini inasubiriwa, itafika wakati wake. Kuyadiriki masiku hayo ni masiku mabaya sana, ambayo wakati mwingine mtu anaweza akaingia katika mtihani na asiweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, au saa wasaatu adha wa amar. Na kama itakuwa sio lolote katika haya, basi kiyama. Na kiyama hiki ni kichungu kwa yule ambaye kitamdiriki hali ya kuwa hakuyafanya maandalizi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza anna al-kafarat, pamoja na wingi wa makosa yetu na uzembe wetu, lakini mtume huyu sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa na pupa kwetu sisi, ambaye hakuiacha kheri isipokuwa ametuelekeza katika jumla ya mambo ambayo ametuelekeza ni mukafirati dhunub, mambo yenye kufuta, mambo ambayo ni sababu ya kusamehewa madhambi. Akhbara anna al-kafarat naqlu al-aqdami ila al-jama'at wal-mukthu fil masajidi ba'da as-salawat. Katika mambo ambayo ni mepesi, fursa ambazo mtu anaweza akawekeza, naqlul aqdami ila aljamaat, wingi wa kutembea kwenda misikitini kwa ajili ya sala za jamaa, wantidhar walmukthu fil masajidi ba'da as-salawat, na kubakia msikitini ukapata fursa ya kukaa kufanya adhkari, kumbembeleza Allah, ukasoma Qur'ani, ukamdhukuru Allah.
Hadhihi kafarat. Haya ni mambo ambayo ni mepesi, yako ndani ya uwezo wa kila mmoja miongoni mwetu, lakini ni sababu ya kusamehewa madhambi. Wa anna darajat, na akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yananyanyua daraja ya mtu katika mizan, ifsha'u salam wa it'amu ta'am was-salatu bil-laili wan-nasu niyam. Na haya nayo ni mepesi, lakini yanataka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ifsha'u salam, kuieneza salamu ambayo inatafsiri mapenzi ya kweli baina yetu, salamu inayotoka katika moyo, yuabiru anil mahabbati alimaniyati sadiqa, inayoeleza mapenzi ya kweli ya imani, sio salamu inayotoka katika kinywa, ukimpa mgongo mtu unatamani lao ummalize. Salamu inayotoka moyoni inayotafsiri mapenzi ya udugu wa kiimani. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Mtume anasema mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao na kufanyiana upole ni mfano wa mwili mmoja. Ifsha'u salam, kutoleana salamu, wa it'amu ta'am, na kulishana chakula, wale wenye njaa wakasaidiwa, kwa wale ambao Allah Jalla wa Ala amewapa nafasi. Haya ni katika mambo ambayo tarfa'u darajati almu'min, yananyanyua daraja ya mtu siku ya Kiyama. Wassalatu billaili wannasu niyam, na kusimama usiku ukapata nafasi watu wamelala ukanong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah anataja sifatu ibadir rahman, hawalali moja kwa moja, wanalala kidogo usiku, unapata nafasi, unaamka, unasema na Allah subhanahu wa ta'ala, unambembeleza Allah, unafanya istighfar. Haya ni katika mambo ambayo yananyanyua daraja ya mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tufanye haraka kuyaendea matendo yaliyokuwa mema, tuzitumie fursa vizuri anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi thumma wallahi, laysa bilkayis man yuajjilu amala al-yawmi ila al-ghad. Sio mwerevu, hatoitwa ni mjanja au mtambuzi yule ambaye ana fursa ya kufanya leo akaakhirisha kheri ambayo iko ndani ya uwezo wake kuifanya, akasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, au nitafanya nikifikia umri fulani. Sio mwerevu wala sio mjanja. Mjanja ni yule ambaye anaitumia fursa aliyopewa na Allah kwa sababu anajua inawezekana wakati wote akaikosa fursa hiyo. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipoulizwa an afdali sadaqa, sadaqa iliyokuwa bora, yenye malipo makubwa, yenye thamani sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra wa ta'malu alghina wala tumhil hatta idha balaghta alhulquma qulta lifulanin kadha wa lifulanin kadha. Mtume anasema afdalu sadaqa, na hii ni katika kuzitumia fursa. Allah amekupa fursa, itumie wakati huo, kwa sababu inaweza isipatikane tena. Asema sadaka iliyokuwa bora, anta saddaqa wa anta sahihun, ni ile unayoitoa hali ya kuwa ni mzima. Shahihun, unahisi nafsi inahitajia, manake hakuna mtu aliyemaliza mahitaji yake yote kwamba sasa hiki kimesalia, hiki ndio nitoe. La, unahitaji na wewe ni muhitaji, lakini ukaona hapana, hii niwekeze kwa ajili ya akhira yangu. Takhsha alfaqra, unachelea kwamba utaishiwa, lakini unasema hapana, wacha nijizuie leo nifanye hii kwa ajili ya akhira yangu. Leo niakhirishe kununua bando, nitasaddaq kwa ajili ya akiba ya akhira yangu. Leo nisifanye jambo fulani, nitangulize hii kwa ajili ya akhira yangu. Anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra wa ta'malu alghina. Unaona kwamba ni mhitaji, unacho hakitoshi, unahitajia kingine, lakini unasema hapana, Walladhina la yajiduna illa juhdahum. Hiki ndio kiasi nilicho nacho, wacha nikitangulize. Ndugu zangu katika imani, kila amali inayokukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ihris alayhi, ipupie. Sawa sawa, iwe ni katika a'malul qulub au a'malul lisani wal jawarih, ipupie amali yoyote ambayo unaiona inakuweka karibu na Allah, inaongeza chochote katika mizani ya mema yako, sawa sawa iwe ni katika matendo ya moyo, min tauhidillahi tabaraka wa taala, katika mambo ya kumpwekesha Allah, ukawa na akida iliyokuwa safi. Ndugu zangu, na kipengele hiki ni muhimu sana, lakini kinahitaji hutuba kamila. Unaweza ukawa unapupia a'malul jawarih, matendo yanayofanywa na viungo, lakini ndani yako akida ulionayo, imani ulionayo, haya matendo ikawa ni habaa manthura. Kwa hiyo sawa sawa iwe ni matendo ya moyo au ni matendo yanayotendwa na viungo, kama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wingi wa kusoma Qur'an, kusoma na kufundisha, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Almuhim, kila amali unayoona kwamba hii inaniweka karibu na Allah, usipoteze fursa, itumie. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyotanguliza mwanzo wa hutuba, mbele yetu kuna masiku matukufu yanakuja ambayo yameitwa afdhalu ayami dunia, masiku yaliyokuwa bora. Amali ndani ya masiku haya ina malipo makubwa mno. Ndio nikaonelea katika hutuba ya leo tukumbushane umuhimu wa kuzitumia fursa, umuhimu wa kuwekeza katika nafasi alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa masiku haya ambayo yako mbele yetu insha Allah ni masiku ambayo tunataraji watu wawekeze sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mlango wa kheri utumie, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa vile alivyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna uwezekano kabisa vinakuja vizuizi ambavyo vikifika utabakia ni mwenye kutamani na kutaraji, lakini matumaini au matamanio na matarajio ambayo yatakuwa hayana faida yoyote mbele ya mwanadamu siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, masiku haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kufanya matendo yaliyo mema. Matendo mema kwa Muislamu yanatakiwa kila siku, ndiyo maisha yake yawe hivyo. Lakini inapokuja masiku ambayo Allah mwenyewe kayafadhilisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kutenda, inawezekana ni amali zile zile, hauna mpya, lakini kithirisha, fanya kwa wingi, kwa sababu kuwekeza ndani yake malipo yake yanakuwa ni maradufu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao wanasikia na wakayafuata yaliyokuwa mazuri. Sallu ala nabiyikumul karim. Faqad amarakumullahu haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.